Na mtazamaji, na kukaribisha hapa maskani kwa hivi sasa, ikiwa tuzungumze swala moja muhimu sana la afya. Na kama unavyojua kwamba hawezi kukamilisha majukumu yake, kazi yake, Daktari Dennis Miskellah bila kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano kutoka kwa wauguzi, maanake wanafanya kazi kwa pamoja zaidi. Ndio maana nimemleta hapa akiwakilisha madaktari na pia chini ya mwamvuli wa KMPDU akiwa kama naibu katibu. Karibu sana Daktari Miskellah katika studio zetu siku ya leo.
Asante sana Rashid.
Naam, na hapa kando upande wangu wa kulia niko na wauguzi wanafunzi ambao labda pengine ingekuwa ningewapigia leo kabla agizo lile wangekuwa wako mbioni wakitekeleza majukumu yao ya kuwahudumia watu, lakini baada ya mwezi mmoja mambo kidogo yamekwama. Elijah Mandela, Kevin Otieno, Emmanuel Kaemba ambao tuko nao hapa, Celestine Nasisho kama sijakosea jina amelitaja vizuri, alafu pia vile vile Adija Abdirisak tuko naye hapa studioni. Baadaye itakuwa tunaungana naye Magdalene Bikundo kuweza kuzungumza na mtaanza na nyinyi kabla tuweze kuja kwa daktari letu, tusikie kile ambacho Elijah Mandela utuambie, ulikuwa hospitali gani na hizi taarifa umezipokea vipi, ama lile agizo ulilipokea vipi?
Naam, asante sana Rashid. Jinsi ulivyosema, kwa majina ni Elijah Mandela. Mimi ni muuguzi mwanagenzi. Nimehitimu kutoka chuo kikuu cha Baraton ambayo inapatikana sehemu ya Nandi County ambayo iko pale Rift Valley unapoenda sehemu za Eldoret. Naam, sasa siku ya tarehe 27 ambayo ni mwezi wa 6 mwaka huu niliweza kupata barua kutoka kwa Wizara ya Afya nikiambiwa ya kwamba niweze kuenda pale katika jumba kuu la Wizara ya Afya niweze kuchukua barua yangu ambayo ilikuwa inaonyesha ya kwamba nimeweza kupelekwa katika sehemu ambayo inaitwa internship. Na niliweza kufika pale tarehe 1 mwezi wa 7, na nilikuwa pale saa 1 asubuhi. Nikaweza kupanga foleni na nikaingia ndani nikachukua barua yangu na nilifurahi sana. Manake unajua unaposoma somo hili la nursing ama somo hili la nesi, unafurahi sana unapomaliza miaka yako 4 na unaweza kupata fursa ya kuweza kufanya kazi. Na niweze kusema ya kwamba inakuwa furaha manake kwa muda wa miaka 4 huwa tunaenda hospitali na tunafanya kazi chini ya wauguzi, chini ya madaktari ambao wameshapata leseni zao. Kwa hivyo tunafanya kazi chini yao, lakini saa hizi ni sisi tulikuwa tunaenda kutumia leseni zetu. Na niliweza kufika pale, barua yangu nikaiweza kuipokea ambayo niko nayo hapa. Na ilikuwa inasema ya kwamba reference number SDPH PS 5/2 1462 ambayo ilikuwa ni namba yangu ya posting order, na ikasema nitasoma, inasema ya kwamba I am pleased to inform you that you have been offered an internship placement position as a BSc nursing officer in brackets degree for a period of 12 months with effect from 1st July tenable at Msambweni County Hospital. Kwa hivyo nilikuwa nimeweza kuwekwa pale Msambweni, kaunti ya Kwale, na nikafunga safari, nimekuwa pale kwa mwezi mmoja.
Kwa hiyo ukafunga safari ukaelekea. Sasa kuna ili agizo likaja ambalo linasema kwamba tupate fursa ya kwamba mtu amesoma, amekwenda mpaka ameweza kugraduate kwanza, ana cheti chake mkononi, alafu ndio tuwapeleke nyanjani. Nafikiri hapo ndio penye kitandawili, hapo ndio kilichofanya kwamba sasa hivi mko hauko Msambweni, uko hapa.
Hapo ndo kizungumkuti kipo. Naam.
Ni wazo zuri kwa sababu ya uzoefu na utendakazi, ama kwako umelipokea vipi? Kabla nimlete ndugu yangu Kevin.
Niweze kusema ya kwamba niliweza kusikia habari hiyo nikiwa pale Msambweni. Nilikuwa najitayarisha kuanza kipindi changu cha usiku ama night shift, na nikaweza kusikia pale WhatsApp group ya kwamba kuna meseji ambayo imetumwa pale Twitter. Na kwenda pale kwa Twitter, ilikuwa kwa Twitter ya Waziri Mkuu wa Afya, nikaweza kuangalia ikisema ya kwamba kuna wauguzi wanagenzi ambao baada ya Wizara ya Afya kuchunguza orodha hiyo ambayo ilikuwa imeweza kutuma pale tarehe 1 mwezi wa 7, waliweza kuhakikisha kwamba hawajafuzu au hawajahitimu. Kwa hivyo wamewa Amuru watoke katika hospitali. Niliipokea kwa mshtuko na sikuamini macho yangu.
Na maanake si kwamba ni wote, kama sijakosea, si wote waliorudishwa, si ndio? Ni wale waliotoka katika vyuo baadhi, vyuo vikuu baadhi.
Kweli. Naam.
Na wanasema kwamba wewe uliweza kwenda kupata elimu yako Baraton University, na kaamua kwamba labda pengine ni miongoni mwa wale ambao hamjahitimu. Utakuja tulizungumza kwa kirefu zaidi kwako, ni kwamba je, ulirudi kwa chuo ukakiuliza vipi, mimi najua nimehitimu, mbona naambiwa sijahitimu, ama mjatafuta taarifa kama hizo? Kevin Otieno, na wewe ulikuwa umepelekwa internship wapi, na haya masuala haya mmeyapokea vipi, na juhudi zenu zimezaa matunda gani?
Asante sana Rashid. Kwa majina naitwa Bank Kevin Otieno. Mimi ni mwanafunzi, mimi ni muuguzi mwanagenzi, or a nurse intern.
Endelea tu.
Niliekwa pale hospitali ya Isiolo, rufaa ya Isiolo. Hapo ndo nilikuwa nafanyia, yes, Isiolo County Referral.
Ulikuwa Isiolo.
Sasa hiyo maagizo nilipata,
Wewe umesomea chuo gani?
nimesomea chuo kikuu cha Pwani University.
Sasa.
Yes. Hayo maagizo yaliyopeanwa na bwana waziri niliyapokea na naikemea kwa vikali kabisa, kwa sababu huwezi kuwa unapatiana information kwa X space yako, kwa sababu hatukutumiwa ujumbe yote kuwa mko revoked. Sisi tulionea tu kwa Twitter ama X space. Kwa hivyo nilipokea vibaya sana, kwa sababu nilikuwa niko shift tayari. Sasa tumewekwa pale, tukakaa kama miezi moja, tukafanya kazi miezi moja, ndio mtu akuja kuambie mmekatizwa internship. Sasa inapanda, hasira inapanda tu, kwa sababu huwezi ambiwa kuwa hujahitimu. Hata uhitimu uende upate hiyo certificate yako ya post graduation ama ya university, huwezi fanya kazi mahali yoyote bila leseni. Nursing ni quite different, ni tofauti kabisa na masomo mengine kama ya ualimu ama hizo zingine, kwa sababu huwezi fanya kazi, hakuna mwenye anaweza kuajiri kabla kuwa na leseni. Na sisi wenye tuko hapa nao wengine, the rest 306 tulihitimu, shule ikatupia completion letter na Senate ikaamuru kuwa tumemaliza shule na ikatupea degree. Shida ni hatujaenda tu ile graduation ceremony. Hiyo ndio shida.
Lakini kuhitimu mmehitimu.
Lakini tumehitimu.
Na nitakuja kulizungumza na unachukuliaje ukiangalia kwa upande wa pili agizo lake lina umuhimu fulani la kuzuia changamoto zozote za kutokea ambazo haziwezi kuepukika.
Ukweli hakuna umuhimu yoyote ya kwenda hiyo ceremony, kwa sababu tumekuwa tukienda masomo ya kuendelea ama masomo ya vitendo mwanzo, tangu first year. From first year we've been going for our attachments na tumekuwa tukihudumia wagonjwa. Na hata ukitembelea hizo hospitali za umma zote, wenye wanahudumia wagonjwa mostly ni students. Sasa haiwezi kuwa juu hauja graduate ama haujahitimu officially inafanya kuwa ukuwe eti sasa hauko competent. We've been competent, we've been handling patients from first year. So ile tu ni ceremony tu, haiwezi fanya kuwa ukuwe incompetent or competent.
Lakini kuna hoja itaweza kuibua kwamba pakitokea chochote pale hospitalini bado wewe hauna cheti rasmi kwamba umekamilisha masomo yako kamili. Ile ni swala hilo, kwa sababu kwamba ukishamaliza usha graduate na nini, kwamba unapewa stakabadhi zako kwamba umemaliza masomo yako kikamilifu kwa ukamilifu.
Yes. Yes.
Lakini kumbuka unapokwenda katika internship ya huduma hizi unazozifanya ni kwamba bado haujamaliza, una ufahamu, una elimu, lakini bado una stakabadhi za kwamba umeweza kukamilisha. Kwa hiyo panapotokea chochote pale, ni nini ambacho kitaongoza watu? Labda pengine kila kama nimlete Emmanuel. Naona Emmanuel anataka kulichangia sana.
Acha niongelee kidogo alafu ataongezea. Ni sawa. Haya. Sasa sisi wauguzi wanafunzi tuko na sheria, immediately you are posted, unafaa kuenda kwa ile NCK. NCK ndo inakupea ile Temporary permit ya kupractice ile leseni ya tuko na ingine hapa, ile temporary permit. And again, you are guided by the Public Service Commission Internship Bill of 2019 yenye inaangazia vizuri ile your roles as the nurse intern, and again how you can be terminated, and again what are your responsibility and how you can basically face the law as a student nurse. Yes. So kuna ile
Kuna kanuni ambazo zinakuongoza wakati umekuwa pale.
yes.
Na Emmanuel Khaemba, wewe unatokea chuo gani na kwako hili swali likupata ukifanya internship hospitali gani?
Naam. Okay, majina kamili ni Wabwile Emmanuel Khaemba. Mimi nilisomea chuo kikuu cha Meru. Nikakuwa posted hospitali ya ngazi ya 5 ya Gatundu ya kula anakotoka mstaafu Rais Uhuru Kenyatta. So mi nilipata ujumbe kuwa tumefutwa kazi kwa mtandao wa X. Wakati nilikuwa pale wadi nikihudumia wagonjwa, nikaingia kwa mtandao kidogo, napata pale waziri wa afya ametoa tangazo kuwa ametufuta kazi kwa misingi kuwa hatujahitimu. Naam. Nilipopata ule ujumbe nilikuwa kidogo sikuwa sawa kimawazo, ukizingatia kwamba kuna a lot of expenses ambazo tumeingaa kusafiri. Juu ukiangalia barua ya posting ambayo tulipewa na Wizara ya Afya, pale chini nasema you have 10 days with effect from 1st July 2025 to accept this offer by completing and submitting the original and certified copies of the following documents. Zile documents ziko listed hapa ni 14 of them. Sasa kama hukuwa umechukua certificate yako ya shule ya upili yote, kuanzia shule ya msingi, shule ya upili mpaka chuo kikuu, ingebidi uanze kusafiri kwenda kule mahali ulikosoma, kwenda kuchukua zile certificates, umalize uzipeleke Wizara ya Afya wafanye verification, ndio utoke hapo tena uende hospitali ambapo umekuwa posted. Haya, pale hospitali ukienda pale si nyumbani. Inabidi uende utafute chumba, ulipie, ufanye shopping na kila kitu. Kama ulikuwa unaishi mahali kwingine na uko na nyumba, inabidi utafute usafiri, ubebe vitu zako zote kuhamia kule. Zile expenses zilikuwa ghali sana. Mtu kama mimi nilikuwa naishi Meru ule wakati, kusafirisha vitu zangu kutoka Meru kwenda Gatundu ilinigharimu takriban shilingi 25,000 kwa usafiri peke yake. Kufika huko nimelipa nyumba miezi miwili, nafaa nifanye shopping, ninunue uniform, hizi logbooks za Nursing Council of Kenya tulilipia ndio tukaweza kupewa hizi logbooks.
Mlipia pesa ngapi hizo logbooks?
Logbook pamoja na cheti cha muda tulilipia shilingi 2,000. Naam.
Kwa ni kwamba baada ya gharama yote na agizo lile kidogo limekurudisha nyuma sana.
Limeanzia nyuma sana, nyuma kabisa.
Na labda pengine kabla nimlete Celestine na DJ waweze kuchangia, alafu nimlete daktari. Baada ya kwamba mmepata ile agizo mmeliona katika mtandao na nini, mlirudi, manake hamjahitimu na masomo yale mliyapata chuoni. Mlirudi vyuoni kutaka kuweza kupata ufafanuzi zaidi, ama mlikwenda kwa muungano wa wauguzi kupata ufafanuzi? Ni nini ambacho mlikifanya kwa haraka? Kwa sababu ni lazima alikuwa katika hali ambayo haieleweki. Nini kilichofuata, na katika sehemu hizo mbili mlipata jawabu gani?
Okay, so kitu cha kwanza ambacho tulifanya baada ya kupata ule ujumbe, tulijaribu kukita kambi katika makao makuu ya afya, tukaweze kupata ufafanuzi ya kwa nini wameamua kutufuta kazi abruptly.
Naam.
Lakini unfortunately tukifika hapo tukazuiwa kuingia mule ndani. Hatukubaliwi kabisa kuingia kule ndani. Na walikuwa wanatulazimisha tuchukue zile revocation letters. Sasa sisi kitu tulifanya, hatukuchukua, tulikataa.
Hamjachukua hizo barua mpaka sasa?
Naam, naam. Baada ya kukataa tukatumiwa kwa emails zile revocation letters
Kwa email zenu?
kwa spam. So kutokea hapo si tukaona wacha tutumie katiba Juu katiba inasema kama hauelewani ama mupatani na afisi yoyote ya serikali, mnaweza mkafanya maandamano kwenda kutafuta majibu. Sasa kutokea hapo tukaamua kwenda njia ya maandamano pale Wizara ya Afya, tukijaribu kupata attention ya waziri wa afya akaweze kutuelezea.
Naam.
Tulikuwa successful kupata attention ya waziri. Waziri tulipompata akakuwa ni mtu mwenye hakusikilizi. Tukaenda kwa boardroom na yeye, kufika pale waziri akaanza kutupea vitisho baada ya kutusikiliza. Anatuambia atatuletea majasusi kutoka DCI na EACC wakuja watukamate kwa sababu we have done a crime by being posted for internship. Sasa sisi tukajiuliza kwa nini tukamatwe? Sisi ni wanafunzi, hatukujipost.
Na barua mlizichukulia pale pale.
Barua tulichukua pale Wizara ya Afya na ziko hadi na signature. Ukiangalia hapa chini iko na signature hapa ya afisa anaitwa Kezia Njonjo. Alikuwa yeye ndiye aliandika hizi barua na aliandikia principal secretary. Sasa waziri anasema namna gani sisi tukamatwe na hizi barua zilikuwa published na wizara yake.
Nitauliza swali moja. Nyinyi ni katika wale ambao wameweza kupatikana na masaibu ni 306, si ndio? Na ninajua nyinyi mnajuana wanafunzi. Kuna wengine ambao wanaendelea na internship kutoka vyuo vingine? Kuna wengine ambao wanaendelea na internship? Yes. Ama wote walirudishwa? Kuna wengine wanaendelea. Hii inakupa picha gani wewe, Adija? Kwamba kweli yule mwingine pia amekuja afanye internship ndio ende akagraduate, si ndio? Sasa jiulize, mbona wewe? Ushawahi kujiuliza swali, mbona mimi ama mbona wale watu kutoka chuo hichi chetu? Kuna chochote mmeweza kujaribu kufanya utafiti zaidi kabla ya kuanza maanake ingekuwa wote ingekuwa mjadala ni tofauti. Lakini kama ni baadhi kutoka vyuo baadhi, lazima mmejiuliza maswali mengi. Je, umepata majibu yote?
Asante Rashid. Kwa majina naitwa Adija Abdirizak, mimi ni muuguzi mwanagenzi. Wenye tumetolewa, oh, sorry, nimesomea Kisii University.
Na ulisomea wapi pengine? Na ulikuwa umepostiwa wapi?
Nilikuwa nimepostiwa hospitali kuu ya Kenyatta.
Sasa tuendelee.
Tulikuwa tumeitwa internship watu 2098. Baada ya huo muda wenye tulipostiwa this number, tukahudumu kwenye hospitali tulizopelekwa kwa muda wa mwezi mmoja. Tarehe 30 ndo tulipata message kwenye group, not an official message. Tulipata like umetoka tu shift then unarudi hivi kwa nyumba unapata message that kuna hiyo list yenye imetolewa na jina yako iko baadhi ya 306.
Wale.
Personally sikuchukulia hiyo message kama na furaha juu ile one month before hiyo tarehe 1 venye tuliitwa, ulikuwa unafurahia kuona jina yako umefika kwa internship, but hapo ulikuwa na ile mshtuko na unajiuliza mbona watu 306 ndo tumeweza kutolewa. Wenye wamebaki, waziri anasema kuwa wenye wametolewa ni wenye hawajaweza kugraduate. Na sisi wengine, okay, sisi wote hata wenye wamegraduate, sisi wote tuko na completion letters yenye tulisoma shule kwa miaka 4, tukafanya mtihani zote tukazipita na tukaweza kuwekwa kwenye list ya internship. Juu tukimaliza shule, seneti ikisema ume complete, huwa inatuma majina zenu kwa bodi la NCK. Bodi yenye inaturegulate kutoka tukue student, inatu index hadi tufike internship. Wao ndo wanatupea license after one year of internship. So majina zetu zilitumwa huko, sisi wote 2098 mara ya pili tukatumwa majina zikakuwa sawa, tukabaki kwa hudumu kwa hospitali. Then after sasa hiyo mwezi mmoja ndo tunapata that 306 of us tumetolewa kwenye list with reason kama hatuku graduate.
Na je, katika umesema kwamba walikuwa ni 298, katika wale ambao walitolewa 306, ni wote mkiwatizama ni watu ambao hawaja graduate?
Sita. Yeah, hatujaenda hiyo ceremony.
Maanake si mnaongea kwa makundi, so wote hawaja graduate.
Yeah. Yeah.
Na kuna uwezekano kwamba wanatoka vyuo tofauti tofauti, ama kuna wengine pia ambapo walitoka katika chuo cha Kisii, lakini kwa sababu waligraduate wao wanaendelea. Wako watu ambao wametoka Kisii University ambao sasa hivi wanaendelea na internship yao kwa sababu walikuwa waligraduate, ama wote waliotoka Kisii ni miongoni mwa wale 306.
Hapana. Last year kuna wenye sisi tumemaliza, tulianza shule 2020, class of 2020, na kuna class of 2019 wale wenye wako sawa.
Sasa wale wako sawa.
So last year hawakupostiwa, hawakuweza kupostiwa internship last year, of which wali graduate 2023.
Wamepostiwa. Naam.
So kama last year wangeweza postiwa juu kama reason ya kugraduate, hawa watu walikuwa wamegraduate 2023, bado wangekuwa kwa list ya 2024 internship, hawakuweza kuingia. So this year hawa watu ndo juu wamegraduate wakawekwa, tuliwekwa wote wenye waligraduate na bado wenye wako na completion letter.
So wale ambao walikuwa wamegraduate mwaka mmoja uliopita pia wamejumuishwa katika 298 wakaenda katika internship, lakini baada ya mwezi mmoja nyinyi ambao hamja graduate ndio mkaambiwa mrudi mpaka mgraduate.
Nane. Naam.
Ile revocation letter yasema kwamba mkigraduate mtaenda, si kwamba imesema hamtafanya, ni kwamba you need to graduate first before you are being posted as an intern.
Yeah.
Hivyo ndio inasema.
Hivyo ndo inasema.
Celestine, sinafikiri kwamba si kitu kibaya, maana yake labda pengine kuna kitu wanaechelea kwamba graduation kwanza. Unajua angesema kwamba hamtapata fursa, mjadala tofauti, kwamba twende tuka graduate kwanza alafu baadaye mpostiwe. Kama wale wenzenu ambao wametoka vyuoni walikuwa wamegraduate wanaendelea na kutoa huduma hospitalini.
Naam, Rashid, kwa majina ni Celestine Asisho, muuguzi mwanagenzi kutoka Chuo Kikuu cha Baraton. Niliplesiwa internship Kenyatta National Hospital. So me, what I want to say ni, issue si argument between completion na graduation. The CS ana try to avoid his problem. The real problem ni kukosa ku accommodate all eligible nurse interns. The main reason tuko streets last year, watu wa 2019, all of them were not accommodated for internship. That's why tulitolewa wakaekwa. So discussion hapa is not about graduation and completion because we have a body, the NCK, yenye iko mandated kufanya hiyo role. Juu even as a nurse, when you complete school, ukuwe na hiyo degree, there is nothing you are going to do without a license. That's why the Nursing Council, after you have completed your studies, inakupea chance uendelee na internship so that, okay, for graduation, already we have been awarded by our universities because we are in the graduation list. Yeah? So what you are waiting for is a conferment ceremony ambayo for the way tulikuwa, it was just kuomba a day off and go do the conferment ceremony and continue the internship. Yeah.
Kwa nasema kwamba ni idadi ilikuwa nyingi kutoka kwao.
Yeah.
So katika na kimtazamo wangu katika ile kupunguza idadi ndio wakatumia kigezo cha graduation, lakini huoni kwamba wanawashikilia kwamba yana uzito wote.
Yeah, naam. Yeah. Haina kabisa.
Na mtazamaji, tunazidi kuweza kuzungumza kwa kirefu zaidi ya maswala na nitazidi kuja kusikia kauli yao kuanzia sasa kuendelea itakuwaje. Daktari Dennis Miskellah, nafikiri umeweza kuwasikia wauguzi wanagenzi ambao wengine walikuwa wamepelekwa Msambweni, Isiolo, Gatundu level 5, wawili hospitali kuu ya Kenyatta hapa Nairobi. Lakini sasa hivi si sema kwamba wako nyumbani, hawajielewi kuanzia wapi waelekee wapi. Kwanza agizo lile wewe ulilichukulia vipi kabla kuwazungumzia wa binafsi kwamba lazima mtu akagraduate kwanza ndio baadaye apewe nafasi ya kwenda kuwa posted kama intern, ulipokea vipi?
Asante sana Rashid. Unajua wakati mwingi tukisoma hizi ujumbe katika mitandao ama news, we might not chukulia ile uzito until you get to meet watu kama hawa. Hawa ni Wakenya, wanafunzi ambao kuambia ile masomo yao ya kiwango kidato cha nne walipita mtihani. Kufanya kosi kama ya nasi si kitu unapata na grade za chini. Yaani watoto the brightest that we have. Nao wao kwenda kusoma na nchi imetumia pesa kuwasomesha miaka 4, then wajipate katika shida kama hili, na wahurumia sana. Na wahurumia familia zao wenye wamefurahi kwamba wamemaliza shule na labda wataanza internship. Lakini pia pande hii ingine nahurumia Waziri wa afya Duale. Sababu gani nasema hivi? Sababu ako na gari ambayo inaweza beba watu 2,000 labda. Ama tuseme 1,500, lakini wenye wako nje ni 2,000. Na wote hawezi enda kwa pamoja. So anashindwa ni nani ataenda kwanza, mwingine aongoje. Unaelewa? Na hii si shida ya Duale alisababisha. Hii ni shida ilisababisha na waziri Nakhumicha mwenye alikuwa waziri wa kwanza kwa mambo ya afya. Hapo awali internship policy ilikuwa very clear kwamba ukimaliza shule, and the policy is very clear, graduation is not one of the requirements. Inasema notwithstanding graduation. Ilikuwa kwamba 30 days after completing unafaa kuwa posted. And then they used to post mara mbili kwa mwaka ili hiyo build up isikue. Na problem ilianza COVID, there was a delay in the graduations. Then after that kina Nakhumicha kuja wakakosa kuweka budget ya kutosha ya interns. And that's why unaona mwaka imepita walianza kusema mambo ya kupunguza mishahara ya interns because they had less money. Na kwa sababu hiyo numbers zimekuwa more than the resources available. And why nalaumu Ministry of Health ni kwamba ukiangalia kwa Public Service Commission, slots za internship is 9,000 slots. Hata saa hizi ukiwachukua wote wa post hawafiki 9,000. The only thing walifaa kufanya ni kwamba wanafaa kuweka budget kumatch the numbers. Hii haikufanyika. So kuna watu wakamiss internship last year, then this year tena wakamiss. Na hapa ndio Duale akaamua kufanya what we call haki. No, pale Mkenya mwenye anajua kwamba there are limited resources, akiulizwa kwamba kuna mtu amemaliza shule haja graduate, na kuna mtu amemaliza akagraduate na sasa anaenda kumiss posting the second time. So Duale alifanya the easiest one, ile ya kuziba ufa, kwamba yeye aliamua kwamba let me recall hawa, niweke hawa wengine wenye waligraduate. But in that kuna sheria alivunja. Internship policy haihitaji mambo ya graduation kwanza. Yes, he was trying to ile natural justice, first in first out, kwamba wenye walimaliza kwanza tuwapatie chance, but in that akakosea hawa wengine. So ni makosa ya Nursing Council, makosa ya kila everybody else. The person being made to carry the burden ni hawa. Instead wangesema kwamba we acknowledge mistakes were done, how do we remedy this? Can we ask for extra money tusaidia hii maneno? But hii inakisia changamoto kubwa zaidi hapa nchini yenye hakuna mtu mwenye anataka kuizungumzia. Unajua mimi hapo mwaka jana rais alitengeneza ile jopo kazi ama task force ya mambo ya human resources for health kuangalia zile changamoto katika sekta ya afya. Na changamoto kubwa tuligundua kwamba ni ile mambo ya production ama training of healthcare workers, kwamba haijakuwa regulated. Leo hii university inasema mimi nataka kuanza kutrain nurses. Wanaenda kwa Commission of University Education, wanapewa cheti, wanaanza kutrain. Huyu pia anakuja hivyo, anaanza kutrain. Kwanza wanapewa slots za kutrain maybe 20 30 nurses. Wao kwa wanataka kutengeneza pesa, wana admit 100 nurses. The 70 extra ni parallel, wanalipa na kibinafsi. So them the universities and colleges are now turning training kama kitu ya biashara. Lakini ubaya ni kwamba unatumia kufanya biashara na maisha ya watu. Hawa watoto wazazi wao wakilipa fees wanajua kwamba there's a clear system. Maliza shule, internship, enda kazi, unaelewa? But kumbe somebody somewhere is just churning the numbers. Then wakishatoka hapo nje 2,000 na hakuna mtu aliwapangia, hakuna mtu aliweka hiyo budgeting, then unaanza kuambia unions wapige kelele. Unaambia wafanyi hao watoto waanze kukimbia kwa streets wakiandamana. Yet the failure ni kwamba mwenye alipeana hizo slots za training, ukipeana university slots, unajua kwamba in 4 years time 50 more will be graduating. What's the budget for that? But it's not fair to just dump them, waambie now wait. Sasa they have to wait for one extra year. Watu wa last year pia walimiss, walingoja mwaka mmoja. Mwaka mmoja kwa hawa watoto, sio ilikuwa watoto wasichana, umempotezea maisha yake. Wengine they are form 4 classmates, wengine wameanza kazi, wameanza familia zao, wao bado umekaa. Pia bila leseni huwezi practice. So you cannot practice na pia huwezi pelekwa hiyo internship. So hii task force ya rais tukasema that what can we do differently? Kwa serikali inasema kwamba hawana pesa ya kutosha ya kulipia mambo ya internship. Na hapo awali internship haikuwa ati kila mtu akafanya internship. There are some courses which were doing internship, then others were not doing internship. Lakini serikali ya Kenya kukosa kuajiri wafanyikazi wa afya imefanya watu wanaona internship as a form of employment. Unaelewa?
Ukiona watu wanapigania internship, na niko sure there are some cadres yenye saizi hawafanyi internship, labda kama nutrition, wenye hapa mbele wataitisha internship. Kwa sababu gani? Ili wapate ajira. If government of Kenya ilikuwa inaandika watu kazi, wafanyikazi wa afya kazi, internship ingeachiwa wenye wanahitaji internship. Kwa nini nasema hivi? Masomo kama ya nursing, if you structure the curriculum properly, they can learn, wanaweza jifundisha kila kitu in those 4 years ya undergraduate. Si lazima walazimishe na that one extra year ya internship. Lakini since wakimaliza hiyo graduation na utawaajiri kazi, lazima watafute ile kukisia ni internship lakini ni ajira. So swali ya kwanza ni kwamba serikali ya Kenya lazima iamue kwamba can we agree na zile courses zenye we can make the curriculum kwamba watoke kama wana graduate kama wako ready for market. Then after that you absorb them. Hata kama unasema ni kila mwaka una absorb kama ni 2,000 kila mwaka vile wanafanyia maaskari na wanajeshi, wafanyikazi wa afya wajue ni hivyo. Then this resources hii kidogo yenye iko tuangalie kwamba are there other cadres yenye lazima hiyo internship ifanywe. Then nafuatilia policy kwamba ukimaliza 30 days unawapost. But the key thing, ile changamoto ile cha muhimu ni kwamba ukiamua kufungua nursing school, medical school, dental school, lazima ujue ni nani anaingia first year, watatoka baada ya miaka ngapi, na ni budget tumewawekea wapi. Sio unawangoja wakisha graduate ndio unaanza kuwafanyia dhuluma kwamba huyu anaenda, huyu haendi. Na ndio maana hiyo mambo ya corruption pia ikatokezea kwamba pale mtu akikaa pale kwa KMPDC ama kwa nursing council, unaenda unaweza umwekea kitu kidogo akuweke kwa list, unaelewa? Because there are limited slots. Na hiyo si vile inafaa kuwa.
Naam, bila shaka kauli nzito sana kutoka kwa naibu katibu KMPDU anasema kwamba kuna mambo mengi ambayo kweli ameweza kuchanganya kwa katika Wizara ya Afya, na pia ametoa ushauri kwa wale ambao wana hizi taasisi ama vyuo vya kutoa elimu. Lakini kuna kitu umenichanganya, unasema kwamba nafasi zilizopo zaidi ya 9,000. Ukiangalia wale waliopo hata wakapewa nafasi zote bado tuna nafasi.
Yes.
Lakini shida kwamba sio uhaba wa nafasi, shida ni gharama za kusimamia.
Yes, expenses za serikali ni mambo ya planning and budgeting.
Naam.
Yeah? Kuna ile short term, medium term na long term. Kabla serikali itumie pesa yao, lazima wakuwe wajue kwamba kama hii budget ya next year ndio tumepitia saa hizi.
Naam.
Unaelewa? So that unajua kwamba niko na internship interns 5,000 kwa mfano. Nurses watakuwa ni 2,000, madaktari, clinical officers ni wangapi? Then you budget, then unaweka kwa budget proposal. Ndio inapitishwa hii ya Julai unasikia. So kama hukujua hiyo idadi ya watu, kama hukuwapangia from the word go, utaitisha pesa kidogo, then ikifika Julai next year unaanza kuwafungia nje tena.
Hawezi. Sasa hawa wanafanyaje? Ndio swali tutakachotuuliza sasa hivi, maana hawa wanafanyaje? Kwa sababu kama ulivyosema kwamba kumweka mtu mwaka mmoja asubiri na hata ajui huko mbele itakuwaje, kwa sababu kuna uwezekano hata kuna wengine ambao walisubiri zaidi ya mwaka mmoja wamepata hivi sasa, labda kuna wengine pia hawajapata kwa sababu nafasi chache. Wanafanya nini kuanzia sasa? Wamekuwa wakiandamana wakisema kwamba waziri abatilishe ile kauli yake ili waendelee, lakini inaonekana upande ule wa wizara msimamo ni ule ule, msubiri mgraduate kwanza, alafu tuangalie masuala mengine baadaye. Mtazamaji, ni kitendawili kigumu sana, sijui jibu litapatikana wapi, lakini tutaendelea na kusikiza kauli zao. Lakini pia mna miungano nyinyi ya wauguzi, si ndio? Si huko muungano wa wauguzi? Mmezungumza nao, wamesema nini? Nitakuja baadaye niwape nafasi mtuambie au muungano wa wauguzi wanasemaje kuhusiana na kile ambacho mnapitia. Mtazamaji, mengi baada ya muda usio mrefu.